Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika taarifa habari. Mimi ni Flora Mwano. Rais Dr. John Magufuli amewataka viongozi wa jeshi la polisi nchini kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki na kuthamini kazi za askari wanaowaongoza. Rais Magufuli amesema hayo katika hafla ya kuwatunuku vyeo wahitimu wa mafunzo ya uofisa na ukaguzi katika chuo cha taaluma ya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam, na amewataka maofisa hao kutumia maarifa waliopata katika kufanikisha utendaji wao wa kazi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Sam Mahela.
Hafla ya kuwatunuku vyeo wahitimu wa mafunzo ya uofisa na ukaguzi jijini Dar es Salaam ikiongozwa na Rais Dr. John Magufuli, ambapo anatumia fursa hiyo kuwataka maafisa hao kutumia maarifa waliopata katika kufanikisha utendaji kazi wao pamoja na kutekeleza majukumu yao kwa haki na kujiepusha na rushwa.
Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika sana endapo mara baada ya mafunzo haya nitasikia baadhi yenu mnawanyanyasa na mnawaongoza wale ambao wako chini kwa manyanyaso, na nitashangaa pia kuona baadhi yenu mmekamatwa kwa rushwa.
Rais Dr. Magufuli pia amewataka polisi nchini kubuni mbinu mpya katika kukabiliana na uhalifu ili kuendana na changamoto ya sayansi na teknolojia.
Jeshi la polisi ni lazima mbuni mbinu mpya za kukabiliana na uhalifu huo wa kisasa. Kama mtaendelea na mbinu zenu za zamani, hamtaweza kukabiliana na aina mpya ya uhalifu na mbinu mpya za kihalifu ambazo zimeanza kujitokeza.
Rais Magufuli pia ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa jeshi la polisi kuzingatia vigezo katika kuajiri askari wapya.
Matatizo mengi yaliyomo ndani ya jeshi la polisi yalianzia kwenye ajira. Baadhi ya watu mnaoajiri hawana sifa za kuwa askari polisi. Unakuta ni ndugu yake au rafiki na kadhalika. Hii ilianza kupoteza direction ya jeshi la polisi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni amesema jeshi la polisi litaendelea kusimamia sheria na amani ili kuleta maendeleo ya nchi.
Na tuendelea kuwasisitiza tu wale wote ambao wana dhamira ya kutaka kucheza na amani ya nchi hii, iwe ikiwemo wale ambao wanasema eti wataandamana au watafanya mikusanyiko ya isiyotija ambayo inaweza kuleta uchochezi na uvunjifu wa amani ya nchi hii, ole wao.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema hali ya usalama nchini imeimarika baada ya jeshi la polisi kushirikiana vizuri na wananchi pamoja na vyombo vingine vya usalama.
Hali ya uhalifu nchini, Mheshimiwa Rais, naweza kusema ni shwari sana, kwa sababu matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Awali akitoa taarifa ya mafunzo hayo, mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Anthony Rutashurugubukwa amesema maafisa wote 513 waliohitimu mafunzo hayo wamefanikiwa kufaulu kwa viwango vinavyokubalika.
Jumla ya wanafunzi waliofika mwisho wa mafunzo na kufanya mitihani yote ni wakaguzi na askari wa ranked file wa polisi 513.
Sam Mahela, TBC, Dar es Salaam.
Shughuli za usafirishaji kati ya stesheni ya Manyoni, Itigi na mikoa ya kanda ya Ziwa zimesimama kwa muda baada ya eneo la ardhi kutitia na kutengeneza shimo kando ya reli nje kidogo ya mji wa Itigi mkoani Singida. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kitopeni wamedai walisikia kishindo kikubwa wakati mvua ikinyesha kilichosababisha nyufa na mashimo katika baadhi ya maeneo ambapo pia nyumba tatu zimebomoka. Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Singida zimeleta taharuki kwa wakazi wa kijiji cha Kitopeni baada ya mvua kusomba udongo chini ya ardhi na kusababisha mashimo makubwa ndani na juu ya uso wa ardhi.
Sisi tulikuwa tumelala usiku, mvua ilipoanza kunyesha, ina maana kuna mungurumo mzito ambao ulikuwa kama kitu vile kimetupiwa. Ndio baadaye ikawa kimya, mvua ikaendelea kunyesha. Ndio asubuhi unakucha, ndio matukio haya.
Kusikia tu mungurumo wa kitu kama kimetupiwa, basi mtikisiko kawepo, afu mvua ndo zikaanza kufuata.
Hali hiyo imeathiri shughuli za usafirishaji wa reli ya kati kati ya stesheni ya Itigi na Manyoni Na hivyo kusababisha kukatika kwa mawasiliano kati ya Singida na mikoa ya kanda ziwa inayotumia usafiri huo wa reli. Tayari mafundi wa kampuni ya reli Tanzania wamefika katika eneo hilo kuanza ukarabati wa eneo la reli lililoharibika ili kurejesha huduma za usafiri. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Singida wametembelea maeneo yaliyoathirika na mvua hiyo, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Rehema Nchimbi amewasihi wananchi kuwa watulivu wakati serikali inatafuta mtaalamu wa miamba kufanya uchunguzi wa kina katika maeneo hayo yaliyotitia.
Haribu. Tusilazimishe kama sisi tunavyotaka. Tuwasikilize wataalam wanatuambia nini. Manake kitu cha namna hii tumshukuru Mungu kwamba kimetokea nje ya nyumba, lakini shimo kama hili linaweza likatokea ndani ya nyumba. Hili ni letu sisi wote, na wala sio janga kwa ajili ya hizi nyumba tu. Ni letu sisi wana Singida wote, wana Itigi wote, wana Manyoni wote.
Lakini pia akatoa tahadhari.
Watoto katika haya, watoto kaeni mbali, tena msisogee, na mweleze watoto wenzenu tumeambiwa tukae mbali.
Tayari hatua za dharura zimeshachukuliwa kukabiliana na tatizo hilo. Pius Luende ni mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi.
Sasa nyumba tumeng'oa, vifaa vimetolewa, vimewekwa kwa majirani, lakini pia tuliwaambia sisi kwamba hatua ya kwanza, kama unahitaji huduma ya nyumba, tuna nyumba ya mwalimu ambaye haina mtu pale, wakakae. Shule zimefungwa, madarasa yapo, lakini wote wamesema wanakaa kwa ndugu zao. Kwa hiyo hakuna tatizo la namna hiyo.
Ana taarifa ya mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Manyoni Itigi kule mkoani Singida. Tuelekee sasa Shinyanga ambako mkuu wa mkoa huo Zainab Telack amewaomba wadau wa sekta ya afya mkoani humo kushirikiana na uongozi wa mkoa kukabiliana na tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada wa gari na pikipiki wilayani Kishapu kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya afya ya uzazi la Good Neighbor, Telack amesema zaidi ya watoto wachanga 1,800 wamepoteza maisha katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Grayson Kakuru na taarifa zaidi.
Wadau wa masuala ya afya wamekutana wilayani Kishapu mkoani Shinyanga katika siku maalumu ambapo shirika lisilokuwa la kiserikali la masuala ya afya ya uzazi la Good Neighbor likakabidhi vifaa mbalimbali vikiwemo gari na pikipiki kusaidia utoaji wa huduma hizo katika zahanati na vituo vya afya wilayani humo.
Asante.
Meneja wa mradi huo Richard Jinasa akaeleza mafanikio ambayo yamepatikana katika mradi huo hadi sasa.
Huu ulipendekezwa kutekelezwa katika wilaya ya Kishapu kwa sababu ilikuwa na hali ya viashiria hafifu kwenye maeneo yafuatayo. Moja, idadi ndogo ya kina mama kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya ambao ilikuwa ni asilimia 44.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya afya na ustawi wa jamii kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Jessica Mugabiro anatoa wito kwa halmashauri ya wilaya ya Kishapu kuongeza umakini katika kusimamia mradi huo.
Yangu kubwa kwa timu ya uimarishaji ubora wa huduma za afya, ya uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya mkoa na halmashauri kusimamia ipasavyo mradi huu ulichoacha. Shughuli zote walizotekeleza tunaomba ziingizwe katika mipango ya halmashauri ili iweze kutekelezwa.
Ombi la mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack ni kwa wadau wa sekta ya afya kushirikiana ili kutokomeza vifo vitokanavyo na uzazi, kwani hali bado si ya kuridhisha.
Kujifungua nyumbani. Sasa kwa nini wakaona wahamasishe? Mwaka huo 2015 tulipoteza watoto wachanga 1340, watoto wengi sana. Lakini mwaka huu Novemba 2018 tumepata watoto wachanga 695 waliopoteza maisha. Bado takwimu ni
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kishapu mkoani Shinyanga.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema mkoa huo unaandaa mpango wa kuwawezesha watu wenye ulemavu kufanya shughuli za kujikimu kwa kuwapa vifaa na maeneo.
Akikabidhi msaada wa pikipiki maalum kwa wenye ulemavu, Gambo amesema hatua hiyo itaondoa dhana ya kujihisi kuwa wamesahaulika. Tujiunge na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa zaidi.
Wakazi hao wa jiji la Arusha ambao ni walemavu wakionyesha furaha yao baada ya kupatiwa msaada wa pikipiki maalum zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo.
Nashindwa hata niongeje kwa furaha nilionayo.
Wakizungumzia msaada huo, Alfred Elisha na Mwajuma Juma wameishukuru serikali wakisema pikipiki hizo zitawezesha kufanya shughuli za kujiingizia kipato.
Utanisaidia kwa ajili ya usafiri, maana napata shida kwa usafiri, na pia nako kwa namna moja ama nyingine utakuwa unanipatia hata kipato, kwa sababu mimi ni shushaini.
Nilikuwa napata shida sana mpaka nikodishe toyo inipeleke na kunirudisha nyumbani, lakini kwa sasa hivi nadhani yani itanisaidia sana kwa kwenda kwenye biashara yangu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema msaada huo ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuwezesha watu wenye ulemavu kuondokana na utegemezi.
Anaweza hata akabeba abiria au hata akaweka bidhaa zake akaenda mahali naye akapata riziki zake. Lakini pia tutaandaa utaratibu kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ya kutosha. Lakini pia tunaandaa utaratibu sasa hivi wa kutengeneza kama kibanda, kwa maana sio kila mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kutembea kila mahali. Angalau kuwa na kibanda mahali fulani, tutaweza kugawa pengine kiwi, brush na vitu vingine kama sehemu pia ya mtaji.
Kwa upande wa viongozi wa dini, Shehe wa mkoa wa Arusha Shaban Juma na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Dr. Solomon Masangwa wamesema juhudi zinazofanywa na serikali za kutatua shida za watu wenye ulemavu zinapaswa kuungwa mkono na jamii.
Huyu kwa unyonge alionao na kwa familia aliyotoka, hapana shaka familia hiyo itabeba amani na kuipenda nchi yetu.
Na hawa watakuwa mabalozi wazuri katika jamii yetu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Wananchi wa vijiji vya Bulongwa, Usagatikwa na Isungilo katika wilaya ya Makete mkoani Njombe wamemlalamikia mkandarasi wa kampuni ya JV Mufindi Power Engineering anayetekeleza mradi wa umeme vijijini REA wilayani humo kwa kushindwa kufikisha umeme katika baadhi ya taasisi za umma kwenye vijiji vinavyonufaika na mradi huo. Wametoa malalamiko hayo kwa naibu waziri wa nishati Subira Mgalu alipofika katika vijiji hivyo kuwasha transfoma za kusambaza umeme ili kuruhusu utekelezaji wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Tupate taarifa zaidi.
Akiendelea na ziara yake mkoani Njombe, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amewasha umeme katika vijiji vilivyofikiwa na mradi wa umeme unaosimamiwa na wakala wa umeme vijijini REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza katika vijiji vya Bulongwa, Usagatikwa na Isungilo. Akiwa katika vijiji hivyo, baadhi ya wananchi wamelalamikia kuendelea kuchangia fedha kwa ajili ya umeme katika nyumba za ibada na zahanati, wakati umeme wa REA tayari umefika katika makazi yao.
Kwa kweli mkandarasi wa umeme ameanza, lakini kasi ni ndogo, na kwamba nini kifanyike, nadhani ushauri mtoe watu ushauri wakandarasi walioweka hawa watu ili waende na kasi.
Kwa vyovyote vile anachotakiwa kufanya ni kuongeza kasi ya kufanya kazi. Kuna vipindi ambavyo mvua hainyeshi na nini, aongeze bidii.
Kufuatia malalamiko hayo, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema mkandarasi ambaye hatafikisha nishati hiyo katika taasisi za umma atakuwa amepoteza sifa za kutekeleza miradi hiyo kutokana na mkataba unaotaka kuzingatia hilo.
Sasa wakandarasi ambao utakuwa unapita taasisi za umma eti kwa sababu wigo haujaguswa, utakuwa kwa kweli ndio disqualification yako, utufai.
Kwa upande wake, mkandarasi wa mradi huo mhandisi Mohamed Mpume amesema jiografia ya milima pamoja na kucheleweshwa kwa fedha za utekelezaji wa mradi ndio imechangia kupungua kwa kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Unaweza ukapeleka certificate ikakaa bila kulipwa miezi 5, miezi 4.
Licha ya changamoto hizo, wananchi hao wameshukuru serikali kwa kuwapatia nishati ya umeme.
Watu wengi wameingiza umeme na matumizi ni makubwa, umeme ni mdogo. Kwa hiyo kuna changamoto kukatika au kuzima, lakini tunashukuru kwa kuja huu umeme. Labda
Kulikuwa na shida ya umeme kubwa sana ambayo kuna katika mara kwa mara huu wa kansa huu. Kwa hiyo sasa kwa umeme najua tatizo litaisha.
Tatu Abdallah, TBC, Makete.
Maeneo kadhaa ya manispaa ya Morogoro yameendelea kukabiliwa na tatizo sugu la ukosefu wa maji, huku baadhi yakipata huduma hiyo kwa mgao wa siku moja kwa wiki na mengine yakiwa hayapati.